Leo nilitaka nizungumzie ngoma ya yule binti wa Chief Goodlive, anaitwa nani? Anaitwa Pipi Jojo. Yo, tuache uongo, tuache uongo niseme hivyo, tuache upendeleo, tuwe wa kweli. Katika binti ambaye kiukweli upcoming artist ambaye mimi naona atakuja kuwasumbua sana wasanii wengi wa kike ni yule binti Pipi Jojo. Mimi katika sehemu nimenyosha mikono ni kwenye hii kolabo ya With You akiwa na Country Wizzy na Chidi Benz. Wasanii wa kike Tanzania wanafanya kazi kwa mazoea, yaani nisiseme tu mazoea, yani wanafanya kazi kwa kurelax, yani kama wamefika, yani kama yo sisi kwa level tuliyofanya we are done. Trust me, akipatikana msanii ambaye anafanya mziki kwa consistency, anafanya mziki kwa standard kubwa kama huyu binti ambaye ameanza mziki kwa level yake ya upcoming artist, mimi naamini baada ya mwaka mmoja, miaka 2 atakuja kusumbua sana. Ukiwa kama msanii, kuwa na vitu viwili tu ambavyo msanii anataka kufanikiwa: uwe na talent au uwe na hela. Kama huna hela, kuwa na talent. Kama huna talent, kuwa na hela, kwa sababu kama una hela una uwezo wa kuipata kolabo yoyote. Ndio kitu ambacho Chief Goodlive anamfanyia yule Pipi Jojo. Then Pipi Jojo yeye mwenyewe ana talent, kwa sababu mimi kiukweli baada ya kuiona ile ngoma imetoka, nikaenda kusikiliza, nitaka kujua kwamba yule binti itakuwa kafunikwa kiasi gani na hawa Wanyamwezi. Then nikaja kuona namna Country Wizzy anavyochomekea wakati Pipi Jojo anaimba, kama wanajibishana hivi, anaimba na kumjibu. Yo, that was dope, my brother.
Let's talk about love.
Let's talk about love.
Yes, I'm in love with somebody.
Yes, I'm in love. Somebody.
Big shout out sana Chief Goodlive kwa level yako, lakini pia tuwapongeze pia Chidi Benz pamoja na Country Wizzy kwa kuamua kufanya kazi na yule msanii ambaye ni upcoming, msanii mdogo. Of course najua ni nguvu ya Chief Goodlive, lakini ndio mdau, ndio watu ambao wanahitajika kwenye muziki. Nilikuwa naangalia hapa YouTube, mind you, ngoma ina siku 3, ina viewers 500,000, kwa sababu 480,000 huko, hii ni 500,000. Man, not easy, hasa kwa msanii ambaye ni upcoming. Na sisi tunachotaka mziki ufanyike kwenye standard kubwa. Hiyo ndio kitu cha msingi ambayo naamini kila mtu anatamani kuona mziki unafanywa kwa level kubwa sana.